Kama kuna press kuna viatu mwalimu na vingine vingi vingi tu, kwa tunafanyia kila kitu kwa pamoja hapa kwa nia na madhumuni ya kuongeza kurejea kwa ajili ya sisi.
Wewe kituo chako kiko wapi?
Kituo chetu kiko Shinyanga. Ndio.
Vipi soko la kazi yako?
Soko kidogo ni gumu kwa sababu gani? Hatuna ile tabia sana ya kuvaa hivi vitu kama wenzetu walioko huko Marekani na Ulaya. Sehemu nyingine
Kuwa soko la ndani
ni gumu kidogo
natoka nje ya nchi
Ndio, kuna wakati kama chama tunatoka tukaenda tofauti tofauti, kwa mfano kama Dubai, alafu Uingereza, Marekani. Kwa hiyo tunatafuta soko la ndio kiasi, sio sana, labda tu tuombe pia serikali ijaribu pia kutusaidia na kutubusti kwamba unajua saa ingine kutoka kama serikali kidogo pia kunakuwa mzito kidogo kuliko ukitoka wewe kama
Sasa shida yako wewe imeisha kuna chemba. Toa ushauri wako kwa chemba na serikali.
labda niseme hivi, chama kidogo. Kwa hiyo ili mambo yaende sawa, inabidi nishike mkono, afu ikiwa amenishika mkono, serikali itanishika mkono.
Wewe ni mwakilishi wa hao wote ambao wanafanya kazi kama na sisi tuna hao
Ndio, asante mheshimiwa.
na sisi pia tunajua kuunga mkono tunawaamini kwa kutoka masoko ambayo ni
Ni kweli kabisa.
ambayo unatengeneza kazi kupitia soko Je, serikali unadhani imejua unajua moja kuna mwandishi wako nje tunakupeleka au chemba nakupeleka ndio ile tunasema sasa, hebu ushauri chemba.
Ndio. Ndio. Sawa. Niseme hivi, kwa mfano hizi products zilipofikia ni mfano. Kwa mfano madini yaliyo mengi yakitoka ardhini hayatoki kwenye hizi shepu, ina maana tumetengeneza rege kwa watu kama sasa, ila hiyo Watanzania huko nje au mahali pengine popote. Sasa ushauri wangu mimi, iongezeke nguvu kubwa ili sisi iongezeke nguvu kubwa, kwa maana kama nguvu kubwa ina maana sio tu utawala ambao sisi tunao, lakini pia chama nao tushirikiane kufanya bega kwa bega, kututangaza na kutangaza bidhaa na kufanya pia vitu vingine. Na hapo hapo pia serikali nayo iwashike chemba iliyo itakuwa imeshika na sisi na wanawake wengine wote ambao wanafanya hizi shughuli. Nataka kusema wanawake kwa sababu kweli ni kwamba hizi okay, wanaume wanafanya kama vile mashindano, lakini sisi hatufanyi chochote sisi wenyewe. Kwa mfano tunatafuta bidhaa zinazotumika, lakini tunatoa home styles. Lakini wanaume.